Au kutokumiliki mali yoyote, huo ni ukatili wa kijinsia. Sisi kama wanawake, hivyo vitu lazima tufanyeje? Tuvikemee. Tunaelewana? Ehe. Sasa kingine ambacho kinafanyika huku, kuna swala la ndoa za utotoni. Sisi kama wanawake hatutaki kufanyeje? Kulikubali hilo swala. Tunapoona wazazi wenzetu wanalazimisha watoto waolewe, hilo ni swala la kukemea. Mnatakiwa mtoe taarifa, na sehemu za kutoa taarifa zinafanyaje? Zinafahamika. Ofisi za vijiji, wale washiri najua kuna namna ambavyo tunapishanaga, lakini sehemu ya kutoa taarifa ni kwa ofisi za vijiji, kata. Kule kuna maafisa maendeleo ya jamii, kuna viongozi wale wa kata, wenye viti, wale sasa ndio kuwapa taarifa kama unaona kuna kitu kinachotokea kama hicho. Hata wewe kama let's say mume wako anakufanyia ukatili wa kijinsia, usikae kimya. Unatakiwa uende ukafanyaje? Ukatoe taarifa. Tusivumilie kwa sababu sisi ni wanawake tumeolewa, lakini wewe unatakiwa ukiona kama kuna kitu kinafanyika unaenda kutoa nini?
Taarifa.
Ehe. Kwenye matunzo ya watoto, hilo nalo tunalifanyia kazi. Matunzo ya watoto, baba akishazaa mtoto anatakiwa kumwangalia yule mtoto kwenye matunzo. Mtoto aende shule, ale, na apatiwe huduma zote zile ambazo anatakiwa kupatiwa kama mtoto kwa ajili ya kufanyaje, ya kukua. Sasa hivi watoto wetu wanaenda shuleni, tunafahamu kule shuleni serikali imeanzisha mpango wa watoto kula shuleni, si ndio? Tunatakiwa tulipie. Mzazi mwenzako anapokataa, inabidi umfahamishe kwamba hiyo ni haki ya msingi ya mtoto. Kwa maana hiyo sisi kama wanawake inabidi tutie nguvu kuwaelezea kwamba mtoto ni haki yake kupata chakula kile cha pale shuleni. Au wewe unajisikiaje mtoto anapoenda shuleni anaangalia wenzie wanakula afu yeye hali? Wewe kama mzazi unajisikia vibaya.
Najisikia vibaya.
Ehe. Kwa sasa hiyo pia lazima tupeleke elimu kule, tuwafahamishe wenzetu kwamba matunzo ya mtoto si tu pale nyumbani kukaa na kula, lakini pia hata kule shuleni anapopata huduma au anapopata elimu anatakiwa ale, aweze kujumuika na wenzie kama mwanafunzi. Sawa. Swala lingine pia kwenye haki zenu nyie kama wewe kama Mtanzania au mwanamke, kwamba wewe haki yako ni kuishi pamoja na kupatiwa huduma nyingine zote zile ambazo binadamu anatakiwa kuzipata. Kwa hiyo kama kuna swali labda au kuna mtu anaweza kuniuliza kitu chochote, anakaribishwa.
Irang'anya swali.
Mmeelewa?
Amu ole Mama Samia enoshi toki naji kliniki ya sheria.
Ehe, sasa kingine naomba niwaoe.
Kliniki wa sheria.
Sasa hapa kuna hii inaitwa Mama Samia Legal Aid Campaign. Kwa Kiswahili ni kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ambayo iko kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kupata haki zao, kama hivi tunavyotoa elimu. Kama mimi niko kwenye Mama Samia Legal Aid Campaign. Imeanza tokea mwaka 2023 na inaendelea, itakuwa mpaka mwaka 2026. Kwenye kampeni hii, yoyote ambaye ana changamoto katika hizi ambazo nimezielezea anapatiwa huduma hii bure. Kuna mawakili, kuna wataalamu mbalimbali. Kwa mfano hapa ukifika sasa, kama una changamoto yako yoyote, mfano labda ni ya ardhi, hapa kuna banda la ardhi liko pale ambalo sasa kama wewe umeshaanza kuonana na mwanasheria, akishakupa ule mwongozo, unaenda sasa kwa wataalamu wa ardhi. Kama ni mambo ya let's say labda mambo ya halmashauri au ofisi zozote zile ambazo ni za kiserikali, wataalamu wote hao wako hapa wanatoa huduma hiyo na ni bure. Na tupo katika wiki yote hii kwa ajili ya kuadhimisha nini? Hii siku ya wanawake. Tumeelewana? Hamna swali lolote jamani?
Kuna mtu mwenye swali?
Swali langu ni hivi, kutokana na wizara yenu mnavyohangaikia habari ya haki, kutatua migogoro, ukiangalia asilimia kubwa hivyo vitu vinatokea vijijini vijijini kule, kutokana na baadhi ya watu kutokujua haki zao au kutokujua na wanaume labda kuishi katika zile mila zetu za kawaida kwamba mwanamke ni hivi na hivi na hivi, yani mwanamke anachukuliwa kama mtu ambaye muda mwingine ni kama kiumbe dhaifu kwenye jamii zetu. Sasa mnawezaje kuwasaidia au kufikiza sehemu ambazo ukiangalia asilimia kubwa ndo zina hivyo vitendo vinafanyika sana, sasa kwa jamii za kifugaji na kilimo, mara nyingi sana hivyo vitu vinatokea.
Mnawezaje kufika huko?
Kama ambavyo nimejitambulisha, mimi ni afisa maendeleo ya jamii, dawati la msaada wa kisheria. Niko halmashauri ya wilaya Sekei. Sasa dawati la msaada wa kisheria au wizara imefanyeje kuweza kuwafikia watu wale wa kule ndani ndani, kule chini au kwenye vijiji? Huduma hii imeanzishwa kwenye halmashauri na inapatikana kwenye halmashauri zote za Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo kule kwenye halmashauri sisi kama maafisa maendeleo ya jamii tunatembelea kata na vijiji, tunawafikia nyie kwa kupitia watendaji wenu wa kata, na ndio maana katika maelezo yangu nilisema ukipitia changamoto yoyote, mtu wa kwanza kumwambia au kutoa taarifa ni kiongozi wako wa kijiji. Wale wana taarifa zetu. Kwa hiyo sisi kule tunafika, tunafanya nao mikutano ya hadhara, tunakutana na watu mmoja mmoja. Yaani hatufanyi tu hapa mjini, lakini pia tunawafikia watu kule kwenye vijiji, sehemu ambazo tunajua ndo changamoto zinapofanyaje, zinapotokea.
Naomba hapo nataka kuongezea kwamba pale vijijini ndiyo tuna watu wa jamii. Ile jamii ikawa mimi nimefanyiwa makosa na mume wangu. Mume wangu akawa ni tajiri, akaja kuwapa watu wa jamii hela, akawapa polisi, mkasiba ile ukweli wangu ikapotea. Mimi nitapita njia gani tena kujitetea wakati sijatendewa haki kwenye maofisi?
Sasa mimi naomba niwatoe wasiwasi, Huko vijijini tunajua kuna changamoto kama hizo zinatokea. Alafu kuna ile wanasema tunamalizana kifamilia. Hilo swala la kumalizana kifamilia liishe. Wewe huwezi ukasema unakubali kumalizana kifamilia wakati haki yako hujaipata. Ukiona pale umeshindwa kupata haki yako, kuna sehemu nyingine ambao sasa ndo tunakukaribisha katika halmashauri. Sisi pale tuko, kuna maafisa maendeleo ya jamii ambao sio wa kule kata, kuna wale wa pale halmashauri, pia kuna sisi. Kwa hiyo ukiona kama kule haki yako haijaweza kufikika, karibu huku mbele, na hivyo ndio inavyotakiwa.
Songe mbele.
Yaani ukiona haki yako hapa imeishia hapa, wewe tangulia tena juu kwa ajili ya kufanyaje, ya kwenda kuitafuta.
Mimi nimejifunza mambo ya hizi sheria, maana pia tunashukuru kwa leo tuliofika hapa, sababu kuna mambo mengi inayotupita tukiwa kijijini. Kuna manyanyaso mengi tunayopitia kupitia kijijini na hatujui sehemu ya kwenda kutetea. Kwa hiyo kwa leo ni jambo la kumshukuru Mungu tukipata njia ya kutetea haki zetu. Maana kuna unyanyasaji wa kijinsia, hasa hasa ndoa ya utotoni na ubaguzi wa kijinsia. Sababu kama jinsia sasa hivi ya kifugaji, maana tunaijua, ndo anatuonaga sisi ni kiumbe dhaifu katika jamii. Hatupatagi urithi katika ardhi au katika manyumbani wa baba zetu. Kama sasa hivi kwa mfano mimi ni mtoto wa kike, sihesabiki pale nyumbani nilipozaliwa nipate haki yangu.
Haki yangu.
Mimi naitwa tu kila siku ameshaolewa, haki yake ataenda kupata kule kwa mume. Na unaweza ukamkuta mtu mwingine kama mama huyu anawazaa watoto jinsia moja, tuseme watoto wa kike tu, hana wa kiume. Je, yeye atakuja kupataje haki yake na yeye hajazaa mtoto wa kiume, na pale nyumbani kwa baba watu wanaohesabika ni watoto wa kiume tu? Atawezaje kupataje haki yake?
Sawa, pamoja na shukrani ambayo umetoa, kwanza kabisa niwafahamishe kwamba mali yoyote ya mke au mume inakuwa ni ya mke na mume, sio ya wale watoto. Hii tamaduni ambayo tunayo huku kwenye kabila letu ni kitu ambacho tumejijengea tu, lakini mali, mfano anapofariki mzazi mmoja, anapofariki baba, mama anapobakia yeye anatakiwa awe mmiliki wa zile mali mpaka pale atakapoondoka. Sasa ndio maana tunawapa hii elimu. Mama mume wako amefariki, kesho na kesho kutwa watoto wanaanza kukufukuza kwenye eneo. Huo ndio ukatili wenyewe wa kijinsia tunaofanyaje, tunaoongelea. Hautakiwi kufungiwa macho, ni lazima na ni vizuri mkatoa taarifa. Kuna vyombo ambavyo vinahusika vinafanya utaratibu wa wewe kuweza kufanyaje, wa kupata ile haki yako. Kwa hiyo msikae kimya, kikubwa ni hilo. Yaani tusikae kimya kwa sababu tunaogopa kwamba tutaonekanaje.
Sawa.
Hapana.
Naomba kuna kitu naongezea kidogo. Kwa kweli sisi kama wamama wa kifugaji tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa mambo mazuri aliyoanzisha hii mambo ili ituonyeshe njia.
Kwa sababu wengine tulikuwa gisa hatuelewi, lakini kupata haya watoto wetu wa jamii nini wanapozunguka inatujenga na sisi tujue haki yetu ni ya msingi. Tunamshukuru sana kwa haya mambo mazuri, kwa maana mama ametufanyia mambo mazuri ambayo hatujawahi kuona kwa sheria yote. Leo watoto wetu wakivunja ndoto yao wabebe mimba, mtoto anazaliwa, mtoto anarudi kwenda kusoma shule. Ni kitu ambayo tunampongezi mama kweli akae, kwa maana sisi wamama wa kifugaji tunampenda na tunamweka uongozi aendelee, kwa sababu ameturudishia watoto wetu waliovunja ndoto yao wakasonga mbele.
Asante sana, tunashukuru jamani. Karibuni tena kwa ajili ya elimu zaidi.